Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watu wawili wanaofahamika kwa majina ya Hussein Sadiq mwenye umri wa miaka 29 na Telesfori Hamis mwenye umri wa miaka 40 kwa tuhuma za kukutwa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakiwa wanasafirisha bangi kilogramu 237 kwa kutumia Toyota Prado wakitokea kijiji cha Bonye Morogoro vijijini kuelekea jijini Dar es Salaam. Kutoka Morogoro, Sifuni Mshana anaripoti.
Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Wilbrod Mutafungwa, ambaye amesema watuhumiwa hao kati yao mmoja amevalia sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania ili kuepuka kusimamishwa na askari wa usalama barabarani.
Na mtuhumiwa ambaye alikuwa akiendesha hiyo gari anaitwa Hussein Sadik Juma ambaye umri wake ni miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Kimara Temboni, na ndio dereva wa gari hilo. Lakini baada ya kumpekua, wakati tunafuatilia hizo taarifa, tulimkuta amekaa katika usukani huku akiwa amevaa kofia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini inayofanana na nguo za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia na fulana. Lakini baada ya kumhoji kwa undani zaidi, tukabaini kabisa kwamba huyu sio askari.
Aidha, kamanda Mutafungwa amesema watuhumiwa wote wamehojiwa na kukiri kufanya matukio ya usafirishaji wa dawa za kulevya mara kadhaa na kwamba hatua za kuwafikisha mahakamani zinaendelea.
Na tumekwishaanza kufuatilia kuona huo mzigo alikuwa akiupeleka wapi. Askari wetu wa upelelezi wako kule Dar es Salaam ambapo alisema ndiye anapeleka, wanafuatilia. Lakini pia ufuatiliaji unafanyika kuhusu mmiliki halali wa hiyo gari na kuona alitoaje kuingia katika biashara hizi.
ITV haikuishia hapo, ikataka kujua wakazi wa Morogoro wanazungumziaje kazi ya hiyo na kazi inayofanywa na jeshi la polisi.
Jeshi la polisi linafanya jitihada kubwa sana ya kuweza kupambana na hao watumiaji, lakini pia wasafirishaji wa madawa ya kulevya. Hususan hapa mkoani kwetu Morogoro tunaona swala la bangi ndo limekuwa kubwa zaidi. Lakini mimi nachoomba kwa jeshi la polisi, cha msingi sio kwenda tu kuwakamata, lakini baada ya kuwakamata kuwafikisha mahakamani wapewe elimu kwamba kile wanachokifanya sio sahihi.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.